الله، الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة الإيمان، الحمد لله على نعمة القرآن، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أيها الأحباب في الله، tuko kwenye neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha na neema sihhatu wal afia. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa neema ya Uislamu, neema ya kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo mara kwa mara yatupasa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuzidishia zile neema. Sasa ya ahbabu fillah, kuna mambo muhimu sana mara zote tuwe tunajiangalia, tunajipeleleza, tunajihisabu. Kuna haya mambo manne inshallah taala haraka haraka tazungumzia. Maisha yote tunayoishi na kila bidii tunazozifanya tunatafuta haya mambo manne. Moja ya kwanza ni radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Chochote utakachokifanya tafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ya pili, baada ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ndio tunatafuta pepo. Yote unayofanya hivyo unatafuta radhi za Allah. Sasa hivi umeswali, ima tafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, tafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tatu ni hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Ya nne ni moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yote hayo ukiyafanya, ima mimi naswali naogopa kupelekwa motoni, ima mimi naswali natafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, ima mimi naswali natafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ni muhimu ya ahbabu fillah, haya mambo kufanya bidii. Ukiondoka wewe kwamba umepata mawili ya kwanza na umeepuka mawili ya pili, umefaulu hapa duniani na akhera. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kullu nafsin dha'iqatul maut, hakuna mtu ambaye atakimbilia mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawm alqiyama, kila mmoja siku ya kiyama atakuja kulipwa na kazi aliyoifanya. Sasa lakini anatuambia kipande cha pili cha huko, akamwambia faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faza, yule atakayeokolewa na moto wa jahannam na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, akaambiwa wewe ni mtu wa peponi, faqad faza, huyo kweli amefaulu. Kufaulu duniani na akhera ni kwamba wewe upate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Unapofanya waambiwa uombe zaidi radhi za Allah kuliko pepo, kabla kuomba radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na ukipata radhi pepo inakuja. Ndio utaona dua muhimu tujifundishe kwenye haya mambo manne ni Allahumma inni as'aluka ridhaka wal janna wa a'udhu bika min sakhatika wan nar. Ewe Mola, naomba radhi zako na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala amezificha kwenye taa zake. Fanya wewe pepo yake, hujui amekufichia kwenye taa gani Allah subhanahu wa ta'ala. Mara utafanya amali nyingi, lakini kuna moja ambayo imemridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ikatakabaliwa ile zake amekufichia pale, ndio ukapata. Na mara nyingine utafanya zile hasira zake anazificha kwenye maasi, ndio unaambiwa yale maasi usiyadharau, hichi ni kidogo, pengine kwenye hicho kidogo amekufichia hasira zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio tangalia mtu amefanya machafu yote, lakini alikwenda kwenye kisima akapata maji, yeye akanywa, akamwona jibwa ambayo ana kiu, akaenda kumsaidia. Kumbe radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala amefichia hapo, madhambi yake yote akamsamehe, akamtia peponi kwa kumrehemu jibwa. Sasa tunaporehemeana sisi, unapomrehemu mtu anayosema la ilaha illallah, unapomrehemu mtu ambaye maskini siku mzima amekaa na njaa hakufuturu, leo ukamrehemu kufuturisha. Sasa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala unalolifanya waambiwa ndio mpaka ukifanya kutafuta radhi za watu hutozipata mara nyingi. Ndio moja akamwambia kijana wake, ewe mwanangu, radhi za wanadamu hazipatikani. Ridha Allahi ghayatun la tutrak, kutafuta radhi za Allah Ni usiwache, fanya kila mbinu kutafuta radhi za Allah. Anasema waridha nasi ghayatun la tudrak, na radhi za wanadamu hutozipata hata ukafanya vipi. Mbio zote kutafuta radhi za wanadamu utajichokesha. Ukafanya wewe harusi, uifanye kila kitu, hata israfu, lakini ni israfu waliofanya watu na kila kitu. Leta watu kidogo, bakhili huyo ya akhi, watu kidogo tu atakuwa. Leta wingi, fahari hizo bwana, atuonyeshe sisi na nini kila kitu bwana. Ukifanya utakachofanya upate salama, upate salama. Ndio baba mmoja akataka kumfundisha yule mtoto wake kwamba wewe fanya bidii kutafuta radhi za Allah, sifanye bidii kutafuta radhi za watu, hutozipata. Akafanyia experiment ndogo, akamchukua punda. Watu wanakaa maskani pale, akamwambia twende tupite na huyu punda wetu, wewe panda, mimi nitamshika yule punda kamba, twende. Wakapita kamba, Fika pale, mtoto gani huyu?
Pale baba anamshika panda yule punda.
Korofi huyu, mbona babake mtu mzima yeye kaa tu raha tu, baba yampeleka tu yeye. Kama umesikia? Kaambia siku nyingine angalia tupande tena. Ndio acha mimi nipande. Tupite, Kapita, baba ana huruma, mtoto kidogo hiki maskini akipeleka tu na nini yeye huko tu sikia raha tu.
nishikie kamba.
Umesikia? Sasa wanadamu upate radhi zao hata siku moja. Tujaribu tena. Akama tumpande mimi na wewe sasa, tuangalie kama tutapata salama. Panda wote wawili. Maskini kile kipunda hata hakina nguvu. Wamempanda wawili. Sasa afadhali nipande Umesikia tena?
moja.
Nasema tujaribu tena nako kama tutapata salama. Mimi na wewe tutembea na miguu, tumshike kamba. Akapita pale. Subhanallah, wajinga kiasi gani wanakunda na wanatembea na miguu yake. Unaambia wana, tumeona panda wawili, tumetembea peke zote hupate, lakini radhi za Allah subhanahu wa ta'ala.
moja, mpata peke yako,
Allah subhanahu wa ta'ala utasimama usiku mmoja wa Lailatul Qadr, atakwambia nimekupa ibada ya miaka 80, shapata radhi zangu. Utamuasi miaka 70, utainua mikono ukalia, samehe Mola wangu, mwingine, nimefanya taksiri ya Allah, nirehemu na mimi ya Allah.
subhanahu wa ta'ala, sina
Atakwambia mimi nitachukua machafu yako nikubadilishie nikufanyie mazuri, na nimekurehemu nikusamehe. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. We are very lucky, tuko
na makubwa sana.
Allah hana tabia hizi za kibinadamu zetu. Ingekuwa kuna hizi tabia zetu za kibinadamu, tuangamia.
sisi wote
Wakati mwanadamu ada yake fanya mazuri leo, kesho, mwaka 5, 10, 20, 70, kosa siku moja atakwambia maisha yako hukunifanyia chochote. Hatukuona
zetu
hivyo tu, anakwambia hata siku moja ufanya nini wewe?
Unifanyia nini wewe? Hata miaka yote hayo ukawa wafanya kheri,
hata siku moja sijaona chochote umenifanyia. Sasa na tena ada hizo hizo mbaya za kibinadamu ni kwamba mtu maskini awe ni jirani, awe ni mke wako, awe ni ndugu yako, ateleze siku moja, atakuja kuomba msamaha, mimi wallahi sikusamehe.
Kuomba wallahi Jibrili ashuke pia sikusamehe.
Wallahi hata jeneza langu usilifuate. Mimi hata ukafanya nini ankosa mara moja. Lakini Allah ana opposite na sisi, rahma zake kubwa sana. Wewe fanya mikosa miaka 70, fanya lizuri limoja, yale yote Rahma zake.
samehe Allah subhanahu.
Anakwambia mja wangu, mtu anasilimu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba amesilimu, hakuwahi hata kusali, amekwenda kwenye jihadi akafa, ni mtu wa peponi.
Mtu wa peponi kwa rahma za Allah subhanahu.
Ama saumu zetu nyingi ndizo zinatupeleka peponi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hii ni pepo mwaingia kwa rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja Mtume wa sallallahu mfano akasema, mmoja kwenye Banu Israil alimwabudu Mwenyezi Mungu kwa miaka mingi sana, alikuwa amejitenga, amejitoa kwenye watu, akakaa mahali baharini peke yake kumwabudu Allah for many many years. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anahesabiwa, Mtume wa sallallahu alaihi wasallam mtieni kwa rahma zangu.
ataambiwa, mja wangu peponi
Kwa hiyo tusema, si hivyo ya Allah, mimi miaka yote nimefanya ibada hizo mimi.
Nimeacha kila kitu nikawa nafanya ibada, sasa kwa rahma si kwa amali yangu. Sema very simple, chukueni jicho moja lake muliandike kwenye scale, angalieni na rahma zangu zote nilompa la jicho na hizi amali zake muziweke pamoja. Anasema miaka yote hayo 500 takriban alofanya, na hii
Jicho moja ikiwekwa za jicho moja
hiyo sasa, unaona kama ni amali zako za kupeleka motoni. Sasa hii moja tu tumekuhesabu, tukakupelekea jicho, ulimi, masikio, miguu na mengine yote, weka motoni. Sema basi ya Rabbi nipeleke peponi kwa rahma zako. Ndio Mtume wa sala akasema hata anta ya Rasulullah, mpaka wewe ya Rasulullah utahitaji rahma za Mwenyezi Mungu ndio uwe peponi.
mi Allah, ambiwa
Akasema mpaka mimi, ila an yataghammadani Allahu birahmati, mpaka anifinike na mimi kwa rahma zake ndio nitapata pepo. Sasa ya ahbabu fillah, kutafuta radhi za watu si lazima, lakini radhi za Allah usiwache.
usibabaishwe na
Fanya mbio kila njia, nikiswali mimi waenda kwa nini? Mimi natafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Natoa hichi kwa nini? Natafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala.
Mimi naamka kwa nini?
Alfajiri nakimbilia moto wa Mwenyezi Mungu, siwezi mimi, sitaki hasira za Allah. Mwenyewe amenipa rahma zote, ameniwezesha usiku mzima nimelala mimi napumua without any problem, sina maoxygen, sina nini, moyo wangu wote unadunda vizuri, comfortable. Amenipa uwezo wa kuamka. Kule kuniambia mimi kusali niwache pia, sitapata hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa pale pale angalia rahma za Allah. Na kila siku mwanadamu anapokuwa na kiburi chake na kila kitu, usiku Mtume sallallahu alaihi wasallam jikumbushe kwamba wewe wafa. Bismika Allahumma amutu, ewe Mola wangu kwa jina lako mimi nafa. Sasa huyo mtu anaosema mimi kweli nafa, kwa nini mbona una hasad na mwenzako? Kwa nini mbona una chuki na mwenzako? Kwa nini mbona bado wewe kuna mtu umeteta na yeye, pengine ni babako, na hata huombi radhi? Wajua waweza kulala usiamke. Muhimu tujishie moyo wetu, ukilala ndugu yangu, kulala kwamba mimi naweza nisiamke. Ukiamka tena, jambo la kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya nini? Mshukuru Allah kwamba alhamdulillah alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi an-nushur. Namshukuru Mola wangu. Kuna wangapi leo usiku wamelala hawakuamka? Leo mimi niweza kuamka, nimeambiwa tu usujudie Allah subhanahu wa ta'ala, swali kusaidia mwenyewe, na mtu anaichelewesha
ama anaiwacha yani msikitini.
ama wote Ijumaa msikiti umejaa mpaka nje. Hao wote Islamu nani wamepa exemption ama wanasali online? Ndio mtu leo ama wanasali online pengine na nini, ndio hao wengine hawaonekani na kila kitu. Hasa muhimu ya ahbabu fillah, ridha Allah. Fanya kila siku na mchana, ukiondoka hapa duniani una radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, umefaulu hapa duniani. Na ukiondoka
Subhanahu wa ta'ala,
Allah subhanahu wa ta'ala sema kwenye suratul Buruj, alladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar dhalika al-fawzu al-kabir. Kufaulu kweli ni pale unapopata
pepo.
Sayyidina Ali ama mmoja kwenye watu wema aliambiwa, ni lini utaanza kusikia raha? Anasema ni pale unapotia your first foot in Jannah. Raha za kweli ni hapo. Anasema Sayyidina Ali anaambiwa, hebu tu describe, tueleze uzuri wa pepo. Anasema mazuri yote wachana nayo, sallallahu alaihi wasallam.
Kuna bwana Mtume tamani Mtume sallallahu
Alaihi wasallam unakwenda leo natamani tu mimi kula na Mtume sallallahu alaihi wasallam, unapata kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna tena kufa, hakuna kuzeeka, hakuna tena kwa mgonjwa, lakini ni mpaka kile kimtihani kidogo tuliopewa hapa duniani tufanye bidii tukipita. Tukishapita tumepata radhi za Allah, pepo inafuata.
Tukisha Allah,
Ogopa hasira moto unakaa mbali nao. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب زدنا علما. اللهم انك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وامهاتنا من النار. اللهم انا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ان شاء الله tuna mzee wetu